Tabia ya tano ya Mungu ni tabia ya uvumilivu. Ukija kuangalia katika maisha yetu ambayo tunaishi, utaona kuna mambo mengi sana ambayo ni mabaya tunayoyatenda, mambo ambayo Mungu hataki tuyatende, sisi ndio tunayoyafanya. Lakini pamoja na hayo yote, bado Mungu anatuvumilia na anaamini kuwa kuna siku moja tutakuja kubadilika. Hata kama umetenda mabaya kiasi gani, madhambi mengi kiasi gani, umefanya vitu vibaya viovu ambavyo watu wote hawawezi kukusamehe, lakini Mungu anakusamehe pamoja na mabaya yote ambayo umeyafanya. Haijalishi wewe kama ulikuwa ni mzinzi, umezini sijui mara 1000, lakini tu siku moja ukaamua kugeuka na kumwambia Baba, naomba nisamehe, Baba anakusamehe kabisa, yaani anakusamehe kabisa kabisa. Uliiba, ulifanya nini, ulifanya nini, uliua, kama wengine walifanya mauaji makubwa yoyote yale, lakini bado Baba anakusamehe. Yaani siku ambayo utageuka utamwambia Baba, naomba unisamehe, Mungu anakusamehe pamoja na madhambi yote uliyoyafanya. Yaani Mungu ni wa tofauti sana, alafu Mungu ana uvumilivu sana, Mungu ana kifua sana, tofauti na sisi wanadamu. Kwa hiyo sisi tunaweza tukasamehe, lakini hatuwezi kumfikia Mungu vile ambavyo anaweza kusamehe. Kwa hiyo Mungu ni Mungu ambaye ana uvumilivu mkubwa na ana uvumilivu ambao ni mkubwa sana. Kwa hiyo moja tabia ya Mungu ni uvumilivu. Kwa hiyo katika maisha yako wewe pia unahitajika kuwa mvumilivu. Unapokuwa mvumilivu, basi unaweza ukasababisha mafanikio katika maisha yako. Sasa ukikosa uvumilivu, itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa kwenye maisha yako, itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa kwenye kazi zako. Sasa moja ya tabia ambayo inabidi uanze kuijenga, anza kujenga tabia ya uvumilivu.